Ni kile kitabu cha pili katika Biblia, Exodus ama Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wake ni ule wa 14, Exodus 14, kuanzia pale mistari ya 10. Exodus ama Kutoka 14 kuanza ile mistari ya 10. Kristo ni Bwana katika maisha yangu, umeniokoa na kuniahidi uzima. Naitwa Pastor Sammy, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Karibuni wote kwa hii ibada na kwa hili neno tukaweze kubarikiwa na Mungu wetu kwa pamoja, na nikupatie ujumbe wa siku hii ya leo. Ujumbe wa siku hii ya leo wa neno unasema ni wakati wa kuendelea mbele, ama kichwa cha neno la siku hii ya leo kinasema ni wakati wa kuendelea mbele. Alright, tusome hiyo mistari katika kitabu cha Kutoka 14 mistari ile ya 10 inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuwashe tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Amen.
Na nawe inua fimbo yako, ukainyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Haleluya.
Amen.
Tuombe. Mungu Baba mwenye enzi, nguvu na utakatifu wote, Bwana naja mbele zako, ninakuinua Baba na kushukuru dima ni kwa ajili ya nguvu zako Mfalme na hilo neno lako takatifu Baba. Hakuna aliye kama ya Mwokozi na hakuna nguvu na uwezo kama wako Rabii. Hili neno wakati ambapo utakuwa nikitangaza mahali pa siku hii ya leo Mfalme, na kuita kwa imani Baba, likiweze kutusaidia siku hii ya leo, likiweze kujenga maisha yetu Mwokozi na kutushindania katika kila jambo Baba, kutana mahitaji ya kila mmoja siku hii ya leo Mfalme. Wakati huu Baba, neno lako litakuwa likipita mahali hapa Mfalme, na ni kwa jina kuu na safi la Yesu Kristo naomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Ni ujumbe ambao najua kwamba umewahi kusoma tena katika Biblia na unahusia sana kwa undani kuhusu vile watu wa Mungu wana wa Israeli walikuwa katika njia ya kutoka Misri wakielekea katika nchi ya hadi Kanaani, na kabla wafike Kanaani kulikuwa na vikwazo mingi zaidi, kulikuwa na vijisababu mingi ambazo zilikuwa zinawazuilia njiani, na kwa hivyo ni wakati huo hawa wana Israeli walikuwa wanaondoka kule Misri, lakini pale walifika katika mwanzo wa bahari ya Shamu, na walipofika katika bahari ya Shamu hakuna mahali pengine wangeenda, na ni katika hiyo mistari tumesoma siku hii ya leo tukasikia kwamba ati nao Wanaisraeli wakaangalia nyuma. Mistari ya 10, mistari ya 10 inasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Kwa hiyo ni kuangalia, waliangalia nyuma, wakamwona Firauni pamoja na jeshi lake wanakuja kuwashika tena, warudishe kule Misri. Na kwa hivyo hakuna njia nyingine wangefanya ila tu ni kuanza kulia mahali pale, wakiongozwa na kiongozi wao Musa. Manake mistari ya 15 hapo ndipo Musa analia, naye Mungu akamwambia kwamba ambia watu wangu waendelee mbele, ambia watu wangu waendelee mbele. Na kisha baada ya hiyo Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako juu ya bahari, na hiyo bahari itagawanyika, mtavuka hadi ng'ambo. Kwa hiyo nia ya Mwenyezi Mungu ilikuwa Ni hao watu wake wana wa Israeli wavuke hadi ng'ambo, waendelee, watoke katika nchi ya utumwa ya Misri, waendelee mbele katika maisha yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake Mungu alikuwa amewaahidia, Mungu alikuwa amewaahidia mambo mazuri. Mungu alikuwa amewaahidia nchi ya ahadi Kanaani. Mungu nia yake ilikuwa ni wale watu watoke katika eneo la kuteswa. Nia ya Mungu ilikuwa ni kuwakomboa wale watu wana wa Israeli katika mikono ya Faraoni. Ehe. Lakini angalia una jambo moja. Wakati ambapo Mungu anataka kukuondoa katika janga, kuna watu kadha wa kadha ambao huwa wanajaribu sana kukurudisha nyuma na kukuonesha haiwezekani na kukuonesha hiyo hakuna haja kabisa kuendelea mbele. Na hiyo ndiyo nia ya shetani. Nia ya shetani ni mwanadamu akae tu katika maisha ya dhambi. Nia ya shetani ni kufanya tu mtu afike pahali pa kufungwa na laana za kijamii. Nia ya shetani ni kufanya watu wa Mungu wakwazike njiani. Nia ya shetani ni kufanya watu wa Mungu wakose nguvu ya kuendelea. Lakini mapenzi ya Mungu siku hii ya leo, anataka utoke mahali ulipo saa hii, hapo mahali unakaa na kunung'unika. Anataka utoke katika hali ya kuteseka, anataka utoke katika hali ya kujivuna, anataka utoke katika hali ya kujirudisha, upate nguvu mpya na kuendelea mbele katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, ambia watu wako waendelee. Ehe. Waendelee waende wapi? Na mbele yao kulikuwa ni bahari. Tena Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako juu ya bahari, na hiyo bahari ikagawanyika, ikafanyika vile. Jambo ambalo halikuwa limeonekana tena duniani, jambo ambalo pia halikuwa limesikika tena duniani, njia kavu ikipatikana katikati ya bahari. Hiyo siku ikakuwa ni record na ikaandikwa katika Biblia. Ndio siku hii ya leo tupate neno, tupate kuona ushindi na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Siku hii ya leo nakuuliza, siku hii njema, wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nakuuliza siku hii ya leo, unapoambiwa na Mungu uendelee, ni kitu gani hicho kinakuzuilia mbele yako? Kitu gani hicho kinakufanya usiendelee? Ni jambo gani hiyo utasema kwamba hii ndio kikwazo kinanifanya nisiendelee? Ehe. Kilikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa watu wa Mungu wa Israeli kuendelea mbele, manake bahari ilikuwa mbele yao, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka waendelee, akafanya njia ipatikane katikati ya bahari na wakaendelea mbele. Hawakukwama katika matope ya bahari, kulikauka kabisa, wakavuka hadi ng'ambo. Hivyo ndivyo Mungu anataka kuona siku hii ya leo, ile milima ambayo inakuzuilia mbele yako, yale mashinda ambayo inakuzuilia mbele yako, hao maadui inakuzuilia mbele yako, hata kama ni COVID-19 inakuzuilia usiendelee, utaendelea mbele, manake Mungu, hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, akutoe katika shida upate kuendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alikuwa, nia ya Mungu ilikuwa ni watu wake wa Israeli wapate kuendelea, hata kama wao walipofika mahali pale, wengi wao pale walianza kunung'unikia mtumishi wa Mungu Musa, wakamwambia Musa, angalia, si tulikuambia sasa tutakufia hapa? Ni heri hata tungekaa huko Misri tuwatumikiwa Misri, ni heri tungekaa kule badala tulete hapa tuangamie hapa jangwani. Manake walikuwa wamefika katika mwisho wao, walikuwa hawana tumaini lingine. Waliangalia nyuma wakaona la, Faraoni ndiye yule. Waliangalia mbele pia wakaona ala, bahari ndiyo hii, watafanya namna gani? Lakini sikia habari njema, wakati ambapo hakuna mtu alikuwa na suluhisho, hapo ndipo Mungu alikuja na suluhisho ya kuwafanya wao wapate kuendelea. Wakati ambapo unaona kulemewa, Mungu anakuja kuleta suluhisho katika maisha yako. Wakati unaona tu kushindwa, Mungu anakuja kuleta ansa katika maisha yako. Wakati unaona umelemewa na unaogopa sana sababu ya corona hii COVID-19, Mungu anaona wewe hautakaribia kaburi haraka, hata hautaguswa na hiyo COVID-19, lakini Mungu anataka uendelee na kushuhudia makuu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda saa hii unajiuliza, huyu mchungaji anasema niendelee namna gani na mimi sina kazi? Anasema namna gani niendelee na mimi sina chakula? Anasema namna gani niendelee na hata sina pesa? Utaendelea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Nani angefikiria kwamba bahari ya Shamu Hata haoni jambo kama lile kufanyika, lakini wakati Mwenyezi Mungu alikuja kujirisha katika maisha yao, aligawanyisha ile shida, aliondoa ile shida ya bahari, wakavuka hadi ng'ambo. Hivyo ndivyo ningependea siku hii ya leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu anakuja kuondoa kikwazo katika maisha yako. Mungu anakuja kuondoa shida katika maisha yako. Mungu anakuja kuondoa magonjwa katika maisha yako. Hautakaa pale milele, utaendelea na utaona ushindi wa Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nia ya shetani ama nia ya Faraoni ilikuwa ni kurudisha wale watu wa Mungu wa Israeli nyuma, wafike pahali pa kumtumikia kule Misri, kazi ambayo haina malipo, na wakufie pale milele na waishie pale milele. Hiyo ndio ilikuwa nia ya Faraoni.